Hali gani? Natumai hamjambo na tunawakaribisha katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Uko nami Charles Hillary.
Mimi Rose Mrotu.
Karibuni. Simanzi, miili ya wanajeshi wa Tanzania 14 waliouawa DRC yarejeshwa.
Aliyekuwa mwenyekiti wa UVCCM aburuzwa mahakamani Dodoma kwa tuhuma za rushwa.
Kinyume kabisa na katiba ya nchi na sheria namba 5.
Ukawa watishia kutoshiriki uchaguzi mdogo wa majimbo.
Mamia waandamana Indonesia kumpinga Rais Donald Trump.
Na miili 14 ya askari wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ waliouawa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imewasili leo jioni na kupokelewa na maafisa wa jeshi hilo wakiongozwa na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi, ambapo pamoja na mambo mengine amesema jeshi lake lipo imara na litaendelea kutekeleza majukumu yake ya ulinzi ndani na nje ya Tanzania. Jamali Hashim alikuwepo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, Dar es Salaam, na kushuhudia miili hiyo ikiwasili.
Uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, eneo hili la jeshi, kikosi namba 603. Nyuma yangu ni mmoja ya miili ya wanajeshi 14 wa kikosi cha kulinda amani wa Tanzania ambao imewasili hii leo katika eneo hili baada ya kutoka nchini DRC Congo ambapo waliuawa usiku wa tarehe 7 wakati wakitekeleza majukumu yao. Miili hii imebebwa na ndege ya Umoja wa Kimataifa yenye namba za usajili ZS-RSC, ambapo taratibu nyingine zitafuata baada ya miili hii kufika katika hospitali ya Lugalo iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Askari wa jeshi la ulinzi na usalama kwa makini kabisa wakibeba miili hii kwa taratibu maalumu za kijeshi na kuingiza katika magari maalumu, magari haya ya Umoja wa Mataifa kuelekea katika hospitali ya Lugalo. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi ndiye aliongoza mapokezi haya ya kupokea miili 14. Lakini pamoja na mambo mengine amesema jeshi lake bado lipo imara na litaendelea kutekeleza majukumu yake ya kulinda amani.
Imara upo na mara zote jeshi letu liko imara na linafanya kazi kwa weledi mkubwa, lakini bila shaka matukio kama haya katika maisha ya wanajeshi huwa yanatokea. Kwa hivyo tumesikitika na wao wamesikitika na kuhuzunika.
Naye kwa upande wake mkuu wa majeshi ya Tanzania Jenerali Venance Mabeyo naye akazungumzia kuhusiana na tukio hili la kupoteza wanajeshi wetu 14 katika nchi ya Kongo.
Ni mbinu tu za mapigano, kwa sababu wao wako kwa mapigano zaidi na sisi tuko kwa kulinda amani zaidi. Sasa majukumu ya kulinda amani na majukumu ya kupigana yanatofautiana kidogo, lakini kadri unavyolinda amani lazima utegemee lolote, na bahati mbaya ni kwamba wenzetu wamestukizwa katika kipindi kibaya, ndio maana tumepata hayo maafa kubwa. Kama hili ni tukio la kwanza katika kipindi chote sasa cha miaka 5 tunafikiria, lakini tunaamini kwamba tutaimarisha zaidi ili matukio kama hili yasitokee tena. Hakuna hofu, hakuna hofu. Unaposhambuliwa unajitazama umekosea wapi ili ujisaishe.
Hili ni tukio la tatu kutokea kwa mwaka huu. Mwezi Septemba aliuawa askari mmoja na mwezi Oktoba waliuawa askari wawili wakitekeleza majukumu yao. Na hili linaonekana ni kubwa zaidi kwa mwaka huu baada ya kuuawa askari hawa 14 wakitekeleza majukumu yao ya kulinda amani katika nchini Kongo. Kutoka viwanja hivi vya Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, eneo hili la jeshi, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Mapema leo katika mji wa Beni, miili hiyo 14 ya walinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania waliouawa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikabidhiwa kwa serikali ya Tanzania. Tukio hilo la miili ya askari 14 wa jeshi la wananchi JWTZ lilishuhudiwa na kaimu mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa nchini DRC David Gressly pamoja na balozi wa Tanzania nchini humo Paul Ignace Mella. Shambulio hilo la Disemba 7 katika kambi ya MONUSCO linatajwa kuwa ndilo lilosababisha vifo vingi kwa wakati mmoja vya walinda amani wa Umoja wa Mataifa katika kipindi cha miaka 25. Mbali na askari 14 wa JWTZ, shambulio hilo pia limesababisha vifo vya wanajeshi takriban 5 kutoka Kongo.
Had a difficult but noble job. Your
Wanajeshi wetu mna kazi ngumu lakini iliyotukuka.
rigor and determination are recognized by all of us, and we are sincerely grateful for it.
Tutaendelea kuuenzi weledi na utayari wenu mliouonyesha, na hakika tunajivunia kwa hilo.
We are proud of
Kwa kujitoa kwenu mmedhihirisha kujiamini na kuonyesha umoja wenu kama wengine ambao wamepoteza maisha wakipigania amani.
your sacrifice. You have proved courage and solidarity, joining those other peacekeepers who have died also in the name of peace.
On behalf of the Tanzanian Embassy in Kinshasa and on behalf of all the people of the United Republic of Tanzania,
Kwa niaba ya ubalozi wa Tanzania mjini Kinshasa na kwa niaba ya watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nipo hapa kutoa ujumbe wa maombolezo kwa Watanzania wenzetu wanaohudumu kwenye kambi ya MONUSCO kufuatia vifo vilivyotokea asubuhi ya tarehe 8 mwezi huu ambapo tumepoteza wenzetu 14.
here end my word of condolence. Tanzanian contingent serving following deadly 7 8 of this month, where we lost 14 of our members.
Ni balozi wa Tanzania nchini DRC Paul Ignace Mella. Aliyekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana UVCCM Taifa, Sadifa Juma Khamis, amefikishwa mahakamani leo mjini Dodoma kwa tuhuma za kutoa rushwa. Sadifa alikamatwa juzi tarehe 9 Disemba na taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU akituhumiwa kujihusisha kutoa hongo kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa 9 wa Umoja wa Vijana UVCCM kutoka Kagera ili wamchague mgombea aliyekuwa akimuunga mkono Rashid Mohamed Rashid aliyekuwa akiwania nafasi ya makamu mwenyekiti UVCCM. Allen Silvery anatuarifu zaidi.
Sadifa Juma Hamisi amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma na kusomewa mashtaka mawili ikiwemo kutoa hongo ya kuwanunulia vinywaji wajumbe kutoka Kagera, huku shtaka la pili akidaiwa kuwaahidi kuwalipia nauli ya kurudi wajumbe wote kutoka Kagera endapo tu wakimchagua mgombea aliyekuwa akimuunga mkono. Mara baada ya kusomewa mashtaka hayo, mshtakiwa alikana mashtaka yote mawili, huku wakili wa mshtakiwa huyo Godfrey Wasonga akisema mteja wake ana haki ya kupewa dhamana kwa kuwa uchaguzi wenyewe umeshakwisha.
Kwa leo kulikuwa na hoja, kulikuwepo na ana makosa mawili kwa maana ya count mbili, lakini katika hizo count mbili zote zinaruhusiwa dhamana kwa sababu ni kwa mujibu wa kifungu kile cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A na B. Makosa ambayo ni ya uhujumu uchumi ambayo yako kwenye sheria ya corruption, kwa maana ya sheria inayokataza mambo ya rushwa. Lakini sheria hiyo haizuii mtu kupewa dhamana. Dhamana inaweza kuzuiliwa kwenye makosa ya mauaji na makosa mengine ambayo yameelekezwa kutokana na kifungu cha 148 cha sheria mwenendo makosa ya jinai kwa maana ya CPA. Lakini sheria hizo pia zinasema kwamba kama kuna certificate imeletwa kwa maana ya kiapo, anaweza kaleta kiapo upande wa serikali kuzuia dhamana. Na hoja kubwa aliyokuwa nayo ni kwamba kuna mwingiliano, yani kwamba huyu mtuhumiwa hati ataingilia upelelezi wa kosa moja, Wa makosa yake, upelelezi. Lakini ya pili ni kwamba ataingilia uchaguzi ambao unaendelea. Na sisi tumewaambia kwamba uchaguzi tayari ushaisha, kwa hakuna sababu yote ya kumzuia dhamana. Kuhusu upelelezi, sisi hiyo ni ya kwao, lakini walimkamataje kama walikuwa hawajafanya upelelezi wa kutosha kuhusu makosa yao?
Baada ya ombi la dhamana kuwasilishwa na kugonga mwamba, mshtakiwa amerudishwa rumande bila dhamana, ambapo hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma Emmanuel Fovo akaahirisha kesi hiyo hadi Disemba 19 mwaka huu itakapotajwa tena. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Vyama vya upinzani nchini vinavyounda Ukawa vimekutana leo na kutoa msimamo wao kuhusu uchaguzi mdogo katika majimbo matatu yaliyo wazi uliopangwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kufanyika Januari 13 mwakani, kwa kusema kuwa havitashiriki katika uchaguzi huo bila kufanyika majadiliano miongoni mwa wadau wa uchaguzi kutokana na kile wanachodai ni kuwepo kwa dosari zinazoweza kuathiri uchaguzi huo. Mkutano huo umefanyika jijini Dar es Salaam na kuwashirikisha viongozi wa vyama vinavyounda umoja huo.
Kwa hiyo sisi kama vyama vya upinzani tunaamini kabisa kuendelea na uchaguzi huu tutakuwa tulitendea haki taifa. Lakini tufanye nini basi? Sisi tunaamini katika hatua ya sasa uchaguzi huu unastahili kuahirishwa. Kwa ni rai yetu kwa serikali, ni rai yetu kwa msimamizi wa uchaguzi, kwa maana ya tume ya uchaguzi, kuona umuhimu wa kuahirisha kwanza uchaguzi huu.
Serikali mkoani Geita inalazimika kutumia zaidi ya shilingi milioni 3,100,000 kwa mwezi kuwahudumia wagonjwa mbalimbali wanaotelekezwa na ndugu zao, ambapo kwa wiki wagonjwa 7 hadi 10 hutelekezwa, huku kwa mwezi wanakadiriwa kuwa 210. Fedha hizo zinatumika kuwafungulia faili, kununua baadhi ya dawa ambazo hazipatikani, pamoja na kulipia gharama za vitanda, kwa kuwa wagonjwa wengi wanaotelekezwa hawajajiunga na bima yoyote ya afya kuwawezesha kupata matibabu bure. Esther Sumira anatufahamisha zaidi.
Ni katika hospitali ya rufaa mkoa wa Geita, kaimu mganga mfawidhi akieleza ukubwa wa tatizo ambalo linaonekana kuongezeka siku hadi siku.
Tatizo ni kubwa kwa sababu karibu kila siku hatukosi wagonjwa 10 mpaka 15 ambao wanakuwa wameletwa na hawana msaada wote wa ndugu. Tunajitahidi kuwahudumia wakati tunapoweza kwa kutumia dawa zetu tulizonazo. Wanapofika tunaombea msamaha kupitia ofisi ya ustawi wa jamii, kwa tunawahudumia bure. Changamoto tunayoipata ni upande wa chakula.
Kawaida mgonjwa anatakiwa kufarijiwa katika kipindi chote cha ugonjwa wake kutoka kwa ndugu, jamaa ama rafiki, lakini hali hiyo imekuwa ni tofauti kwa wagonjwa hawa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Geita.
Aliponileta mke wangu akakimbia akasema, mimi sitaki tena kuwa na wewe, iliyopo utafanya utakaloliona. Basi mpaka leo niko hapa hospitali.
Toka nimekuja hapa hospitali wamenisaidia sana manesi kunisafisha, mguu ameuweka sawa, sasa hivi nimepata nafuu kabisa kubwa.
Hata kwa sasa najitahidi tu, nataka niende nyumbani tu.
Nini hasa chanzo cha kutengwa kwa wagonjwa hao?
Upande wa kina mama wengi wao kwanza ni kutengana kwa wanandoa. Wengi ukifuatilia wanakuta wameshaachana na waume zao. Kwa upande wa wagonjwa wa kiume unakuta wengine ni wapo ambao wachache ambao wanatumia pengine na madawa ya kulevya, unakuta akili yake inafikia hatua na uwezo wa kujitambua katika jamii unakuwa mdogo, kwa hiyo anajitenga na jamii, hivyo anapopata shida anakosa msaada.
Kikundi cha kina mama wa Kiislamu katika mji wa Geita ndio wamejitokeza kuwapatia huduma ya chakula kwa milo mitatu kwa siku, na wana muda wa miaka 4 sasa wakitoa huduma hiyo kwa wagonjwa waliotelekezwa.
Kuna mzee mmoja nadhani mmekutana naye odi namba 4, anaitwa Mzee Rashidi. Ndo alitushika vizuri. Baada ya kwenda kumkuta yule babu, kitu kilichomtokea si wenyewe hatukuweza kuamini kama binadamu. Lakini changamoto kubwa tunayokutana nayo hapa hospitali, unaweza ukakutana na mgonjwa hana ndugu, hana huduma ya dawa, na unapoenda kuuliza wanakwambia huyu ana msamaha, lakini dawa zake zile za msamaha hapati. Mnabidi nyie mjichange kama nyie mwende kumnunulie mgonjwa nini dawa.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Na bado unaendelea kuwa nasi hapa Azam 2. Mimi ni Rose Mrutu, mwenzangu ni Charles Hilary. Malori ya kampuni ya Dangote yakabiliwa na ajali nyingi za barabarani Mtwara. Na baadhi ya wanawake mkoani Mara waolewa na wanaume wafu, zinaitwa ndoa za makaburi.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Kuna Charles Hilary na Rose Mrutu. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro ametoa wito kwa viongozi wa dini kusaidia kukomesha mauaji ya vikongwe na raia wasiokuwa na hatia kwa kuzidisha mapambano kupitia elimu ya kiroho ambayo itawajenga kiimani watu wanaofanya ukatili huo. IGP Sirro ametoa wito huo alipoweka jiwe la msingi wa mradi wa ujenzi wa jengo la wodi ya kulaza wagonjwa katika kituo cha afya cha jeshi la polisi mkoani Tabora. Juma Kapipi anatuarifu zaidi.
Akiwa anakamilisha ziara ya kikazi kwa siku ya pili hapa mkoani Tabora, IGP Simon Sirro mapema asubuhi alianza kuwakagua askari wa jeshi la polisi mmoja baada ya mwingine waliokuwa wamejipanga mistari katika viwanja vya mazoezi. Ukaguzi huo ukaenda sambamba pia na kazi wanazozifanya katika kukabiliana na uhalifu. Akiweka jiwe la msingi jengo la kulaza wagonjwa katika kituo cha afya kinachomilikiwa na jeshi la polisi hapa mkoani Tabora, IGP Simon Sirro mbali na kulipongeza kanisa la Pool of Siloam kwa kufadhili ujenzi huo, akatumia fursa hiyo kutoa wito kwa viongozi wa dini kuhusu swala zima la mauaji ya vikongwe.
Mauaji ya imani ya kishirikina. Basi tufanye kazi hiyo, kufanya doria ya kiroho, tuwarudishe wenzetu kundini ili haya mauaji ya hovyo hovyo yasiendelee, kwa sababu wana haki ya kuishi, kwa sababu tu hawana imani. Basi mtusaidie sana wakati mnapokuwa madhabahuni, mnapokuwa mnahubiri Injili, mpelekee ujumbe ili kusudi watu wamrudie Mungu, wasifanye mambo ya namna hii. Nashukuru sana, mpelekee taarifa Baba Mpaka Mafuta.
Kiongozi mkuu wa kanisa la Pool of Siloam akitambulika kama Baba Mpaka Mafuta duniani, ambaye kwa hapa nchini anawakilishwa na msimamizi wa kanisa hilo kanda ya kati, Genesis Original, amesema kanisa kupitia taasisi yake ya kusaidia maendeleo ya jamii TDE limeamua kujenga jengo hilo litakaloweza kulaza wagonjwa wapatao 24 kwa wakati mmoja.
Kwa kanisa ameagiza sadaka zote zilizotolewa makao makuu ya kanisa hili pale Mbezi Beach Makonde, Dar es Salaam zije hapa kuharakisha ujenzi huu ili jengo liishe haraka. Lengo ifikapo 26 Tamuzi 7 24 Desemba 2017 likabidhiwe.
Baraka hii walioleta nikaamua kuileta katika huduma za kiafya. Zahanati hii afande si tu inahudumia jeshi la polisi. Zahanati hii inahudumia askari, familia zao, lakini pia na jamii iliyozunguka hapa manispaa ya Tabora. Kwa hiyo ninaamini kwamba afande, watu watakaopata tiba katika hii hospitali yetu, watakaolazwa, wataongeza ushirikiano kati ya jeshi la polisi na raia.
Mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa jengo hilo ambalo gharama yake haikuwekwa wazi, IGP Simon Sirro akafanya mazungumzo katika kikao cha ndani na askari wa jeshi la polisi kilichodumu kwa saa kadhaa. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Madereva wa malori ya kiwanda cha saruji cha Dangote mkoani Mtwara wamefunguka kiini cha ajali za magari hayo tangu kuanza shughuli za uzalishaji wa kiwanda hicho, wakisema zinasababishwa na kupewa malipo duni sanjari na siku chache wanazopewa katika safari ndefu za kusafirisha bidhaa maeneo mbalimbali. Mohamed Mwaya anatueleza zaidi.
Wengi wa madereva hao wanasema licha ya kupewa mikataba feki na watu kati, Ambao wamepewa dhamana ya kuajiri, lakini swala la fedha za kujikimu ambayo ndio limekuwa ni msumari wa moto kwao, ambapo wanadai katika mikataba yao imeandikwa watalipwa shilingi 250 kwa kilometa, ili hali wao walipa shilingi 60 kwa kilometa, jambo ambalo limekuwa linasababisha kuishi maisha magumu kutokana na ujira mdogo tofauti na kilichoandikwa katika mikataba yao.
Kwa hiyo tunachohitaji sisi kwamba viongozi wa serikali wakuu ambao wanashughulika na jambo la ajira kwanza watambue tatizo lililopo Dangote, hususan kwenye swala la ajali, madereva hawalipwi vizuri. Kuna tatizo kubwa kabisa, madereva hawalipwi vizuri kabisa.
Hapa na shilingi 3,000. Kama ile tumizi imebaki, nimetoka Njombe, nimebaki na hii hela. Ndio nimetokea Njombe hapo jana, ndio nimebaki na hii hela. Sasa unategemea nikifika hapo blazo ukinidanganya danganya, mimi nitalainika tu. Nitakufunika tu bai Msomali twende.
Kuna dereva ana mikataba tofauti tofauti. Kuna mikataba ya 110,000, kuna mikataba ya 200,000, kuna mikataba ya hewa plane tulishapewa. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia mheshimiwa, kuna kampuni ambayo inafanyisha watu makazi bila kupata mikataba. Hakuna nakala za mikataba.
Meloe Buzema ni mratibu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mtwara. Anasema kumekuwa na utitiri wa ajali za barabarani kutoka kwenye kampuni hiyo, ambapo kila kukicha ulipotiwa ikiwa tofauti na makampuni mengine kama SSB na GSM. Huku Aidini Mserema, balozi wa usalama barabarani kanda mashariki RSA, anasema wameshtushwa na kuripotiwa kwa ajali nyingi za barabarani zinazohusisha kampuni hiyo, hali iliyolazimu kukutana na madereva hao ili kubaini kiini cha tatizo hilo.
Ukatembea kutoka hapa mpaka Singida usikute gari ya wapi ya Bakhresa au GSM iko mtaroni. Unaweza ukatembea kutoka hapa mpaka Mbeya usikute gari ya Bakhresa au ya GSM na hao wengineo wako barabarani, gari zimelala. Lakini kwa Dangote ambayo nadhani sasa tunaelekea karibia mwaka mmoja toka aanze uzalishaji na kiwanda kianze kufanya kazi, basi tunaona ajali ni nyingi. Kwa hiyo tunajiuliza, tunashindwa kupata majibu.
Mbona tunaamini kwamba madereva walioko Dangote ni madereva ambao wana sifa zinazostahili kuwa madereva? Tatizo ni nini? Basi ndio tukaona katika hii wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani mkoani Mtwara, tuje sasa tukae na nyinyi tusikilize.
Kwa mara kadhaa kumeripotiwa kutokea kwa ajali nyingi za barabarani zinazotokana na kampuni ya saruji ya Dangote, ambapo mpaka sasa malori 36 ya kampuni hiyo yamepata ajali kwa kipindi cha miezi miwili mfululizo. Mohamed Mwaya, Azam News.
Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS kwa niaba ya serikali imesaini mkataba na wakandarasi wanne walioshinda zabuni za ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 402.979 kwa gharama ya shilingi bilioni 562,000.02, ikiwa ni mradi wa kwanza wa ujenzi wa barabara wenye kilomita nyingi zaidi kusainiwa na TANROADS tangu kuanzishwa kwake. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ametoa maagizo kwa TANROADS kuwasimamia wakandarasi hao waweze kumaliza kwa wakati waliokubaliana, huku akiwataka wakandarasi hao wa kigeni kutumia vizuri nafasi hiyo kutengeneza barabara zenye ubora, na wasipofanya hivyo watapoteza sifa za kufanya kazi hapa nchini. Utiaji saini wa mikataba hiyo na wakandarasi umefanywa na mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale na kushuhudiwa na wawakilishi wa maeneo yanayokwenda kutekelezwa ujenzi wa barabara hizo, akiwemo waziri wa maji na naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji.
Upande wa TANROADS ninashukuru sana kwa kusimamia mradi huu tokea mwanzo mpaka leo tutafunga mkataba. Lakini mbele yetu kuna changamoto kubwa. Kwanza, kuwasimamia wakandarasi, kuhakikisha kwamba wakandarasi hawa wanafanya kazi kutokana na thamani ya pesa tuliyoweka. Wakandarasi siku zote ni wajanja, lakini naamini kwa uzoefu alionao TANROADS mtawabana na Watanzania watapata barabara ambazo nzuri na kwa wakati uliokubaliwa.
Ungejumuisha sasa barabara hizi ambazo tunasaini leo, barabara ya Tabora sehemu ya Usesula Koga Mpanda yenye urefu wa kilomita 335.9 na Mbinga Mbamba Bay yenye urefu wa kilomita 67, na hii inafanya jumla ya kilomita 402.967 nilivyosema. Mradi huu utagharimu jumla ya shilingi 702.95 bilioni.
Kule mzigo tunao tayari. Tulichokuwa tunasubiri ni barabara ya uhakika, kwa sababu malori yanayopita kwenye ile barabara, meneja wangu wa TANROADS ndugu Mwakabende anafahamu, mzigo uko tayari, chakula kipo, chakula ambacho kitasambaa Tanzania yote na nchi za jirani mpaka Sudani kule. Kwa hiyo hii barabara niseme tu kwamba ilikuwa imechelewa, ilikuwa imechelewa.
Ni Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Isaac Kamwelwe. Baadhi ya jamii hapa nchini bado zinakumbatia mila zilizopitwa na wakati, ambapo huko Serengeti mkoani Mara baadhi ya wanawake wamekuwa wakiolewa kwa niaba ya wanaume waliofariki au mwanamume aliyefariki dunia akiwa hana watoto, na watoto wanaozaliwa wote wanaitwa watoto wa kaburi. Agustin Mgendi anatuarifu zaidi.
Jambo hili linaweza likawa geni katika sikio lako, lakini Bi Esther Itembe na Gati Petro ni baadhi ya wanawake ambao wanathibitisha kuwepo kwa ndoa za makaburi, hatua ambayo inasababisha wanawake hao kupata mateso kwa kushindwa kupata huduma.
Sikuelewa kilichokuwa kinaendelea. Walikuja wakamdanganya baba yangu eti huyu kijana ndiye ananichumbia, kumbe si yeye. Kumbe mimi nilikuwa mke wa kaburi. Maneno aliyoyatoboa ni baba mkwe, akasema nijue namna ya kukaa. Mimi sijaolewa na mwanaume, nimeolewa na kaburi.
Nimezidi kuzaa, nikazaa nzao ya tatu, ndio mtoto akafariki, nikazaa ya nne tena. Nikaona wanaanza kunitelekeza, ndio tukaanzia hapo, kaniambia mama mkwe ndio aliniolea kwenye nyumba ile.
Itembe Marwa ni baba mzazi wa Esther Itembe, anasema hakujua kama mwanaye anaolewa katika ndoa za makaburi.
Sasa hawa wakaniambia huyu kijana atakuwa anamlimia na mimi pia nipo, wewe nipe huyu mtoto. Haya, nikampa. Sasa baadaye kugundulika kwamba huyu sio mume wake, ni kwa sababu huyu mama alikuja kuosa ile kijana wake.
Hata hivyo, ndoa hizo sio tu zinaathiri wanawake hao, lakini pia watoto wanaozaliwa huitwa watoto makaburi, wanakosa huduma stahiki kutoka kwa mzazi.
Sasa mpaka sasa hivi nilipo hapa mimi simjui baba yangu. Halafu na maisha tunayoishi ni maisha ya duni sana, yaani ni maisha ya kimaskini sana. Hata wadogo zangu wengine wamekataa kwenda shule kwa sababu ya maisha magumu.
Kijana akifa kama ametahiriwa ndio anaolewa, lakini kwa kisiri. Hawezi wakaenda pale kuongea uchumba pale, watambue sana kwa urefu au wafichue siri yao yote. Ina maana wanaenda kwa kisirisiri, wanasema kwamba wanaolea kaburi. Kuna kijana ambao anaweza kuenda kumuonyesha kwamba huyu ndiye mume wake, lakini kwa baadaye inakuja kujulikana kwamba ameolea kaburi.
William Twazi ni afisa mradi wa kutokomeza ukeketaji na vitendo vya unyanyasaji katika wilaya ya Serengeti. Anasema bado kuna changamoto lukuki katika jamii, hasa katika vitendo vya unyanyasaji.
Kwa mfano, tunaona bado kuna ndoa nyingi tu kiasi za utotoni, kuna ndoa za makaburini, lakini kuna watu ambao bado wanaendelea kuteswa na waume zao ama waume kuteswa na wake zao.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Mamia ya waandamanaji wamekusanyika nje ya ubalozi wa Marekani jijini Jakarta, Indonesia, wakipinga uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump kuutambua mji wa Jerusalem kuwa makao makuu ya Israel. Hii ni siku ya nne mfululizo kwa waandamanaji hao kukusanyika katika nchi yenye idadi kubwa ya waumini wa Kiislamu. Florian Kaijage ana maelezo zaidi.
Ni waandamanaji wanaounganishwa na kikundi kinachojiita Jukwaa la Muungano wa Waislamu Vijana, wakichoma moto bendera za Marekani na Israel pamoja na mabango yenye picha za Trump na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu.
Pernyataan yang sangat zolim ya. Karena sesungguhnya
Ni tamko lisilokuwa na maana kwa sababu kiuhalisia Jerusalem au Al-Quds ni makao makuu ya Palestina. Israeli sio nchi, ni wakoloni ambao walitawala Palestina.
Ya, penjajah yang menjajah rakyat Palestina.
Dengarkan Trump, kami umat Islam bangsa Indonesia.
Trump, sikiliza, sisi ni Waislamu wa Indonesia, hatuogopi uamuzi wako.
Tupo tayari kupeleka kichwa chako kwa ndugu zetu wa Palestina.
Pada saudara-saudara kita di bumi Palestina.
Tayari Rais wa Indonesia Joko Widodo amelaani vikali uamuzi wa Rais Trump ambao ameuita ni ukiukwaji wa maazimio ya Umoja wa Mataifa. Kwa muda mrefu Indonesia imekuwa muungaji mkono wa Wapalestina na kwa sababu hiyo haina uhusiano wa kidiplomasia na Israel. Wakati maandamano yakishika kasi huko Indonesia, Waziri Mkuu wa Israel Netanyahu amefanya mazungumzo na mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya jijini Brussels. Kabla ya mazungumzo hayo na mawaziri, Netanyahu amefanya mazungumzo na mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Federica Mogherini. Hadhi ya jiji la Jerusalem na mazungumzo ya amani ya Moribund yanatajwa kuwa miongoni mwa ajenda muhimu wakati wa mazungumzo hayo. Florian Kaijage, Azam News.